Kielewa ya kwamba mashindano haya ni mashindano ambayo si tu yanaonyesha urembo wetu, lakini urembo wenye kusudi pia. Beauty with a purpose. Maana liko kusudi ndani yako. Kwa hata unapopata fursa ya kuwa mrembo, usifurahie tu kuitwa mlimbwende ukakutana na njemba zile ambazo zimekaa kwenye engo, kazi yake kuvizia kuharibu hatima yako. Lakini jua pia unalo kusudi. Na kusudi limegawanyika kwenye maeneo mengi, lakini leo naomba niseme maeneo matatu tu muhimu. La kwanza, misi, usikubali kujidisappoint mwenyewe. Why? Kwa sababu unayo ndoto. Usikubali ndoto yako ikafa kwa sababu umeshindwa kufocus. La pili, wazazi wako wanayo matumaini na wewe. Don't allow wazazi wako wakafika hatua wakaregret. Finally unamuumba ukujileta hapa duniani. Usikubali Mungu wako akajutia kuruhusu uje duniani. Na haya yote matatu ukiyabeba, utajikuta kila utakapokwenda utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa sababu malengo yako, malengo ya wazazi wako na malengo ya muumba wako yataungana. Na hizi nguvu zote tatu hakika zitakufikisha kwenye hatima yako. Atakayeshinda kwenye mashindano haya, yeye pamoja na kampuni ya 361 degree watakuwa na jukumu la kulinda na kuijenga heshima ya taifa letu nje ya mipaka ya nchi yetu. Na mfahamu ndugu zanguni, taifa huwa linaharibika tu kupitia maeneo makubwa matatu. Linaharibika kupitia utamaduni, linaharibika kupitia michezo, na linaweza kuharibika kupitia habari. Hasa vyote viko ndani ya wizara yangu. Maana yake ninapowaoneni walimbwende kama nyie mnaoingia kwenye mchuano na kupata nafasi ya kubeba bendera ya taifa letu, mnalo jukumu pia kubeba utamaduni, kubeba utu wetu, heshima ya taifa letu kokote mtakapokwenda kupeperusha bendera ya nchi yetu. Nimeangalia mwaka 1900, takriban miaka 75 iliyopita, Tanzania hii tunaiona leo iliwakilishwa na aliyewawakilisha kwenye mashindano ya mamisi. Nilichofurahi zaidi ni Mchaga. Sasa kama kuna Wachaga hapa, mjue ya kwamba kama kuna misi aliyepatikana na kwenda duniani akaiwakilisha Tanzania mwaka 1967, 1900, huyo ni mtoto wa Kichaga, ndio misi wa kwanza Tanzania kuingia kwenye mashindano ya mamisi duniani, anaitwa Teresa. Sasa Tanzania tumepata fursa ya kuwakilishwa mara 29. Kupitia kaka yangu hapa tunategemea mara ya 30 atapatikana kutoka kwenu. Kwa hiyo mashindano ya Miss World yanapotimiza miaka 75 atapatikana miongoni mwenu wa kwenda kuandika rekodi ya kuwa mwakilishi wa 30 wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima ya kipekee sana. Heshima hiyo utakayoibeba usidondoshe, kwa sababu unaingia kwenye rekodi. Na ndio maana ukiangalia hata wakina Nancy Sumari wameingia kwenye rekodi, waliopata nafasi ya kuwa kwenye 10 bora, waliopata nafasi ya kuwa kwenye 40 bora, waliopata wote wameingia kwenye rekodi. Naomba nawe ukiingia kwenye rekodi, rekodi hiyo usituangushe. Mashindano haya yana kazi ya kubeba Kiswahili chetu. Mtafika mahala mtakuwa mnalazimika kuongea lugha za watu wa huko ili kueleweka, kwa sababu wakati mwingine huwezi kwenda kwenye taifa la watu ukawasemesha tu lugha yako. Unalazimika pia kutumia lugha yao. Na mara kale mashindano yenu mtakuta mnataka kuonyesha uwezo wa kuongea lugha tofauti tofauti, lakini usahau fahari ya taifa lako, lugha ya Kiswahili. Sambamba na hilo, tunajua kwamba tuko kwenye maandalizi ya mashindano ya AFCON, jambo ambalo Watanzania wamekaa katika mkao wa kula. Na niwahakikishie wanahabari na Watanzania, timu yetu inaendelea kujiandaa vyema.
Daktari Samia ametupatia fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, na hata jana siku ya Jumapili nilikuwa nakagua maandalizi ya viwanja vya mazoezi, mkandarasi akiwa yuko site. Niwahakikishie tu maneno yanayotapakaa huko mtaani na kejeli na mipango miovu ya kutaka kuhalalisha kuahirishwa kwa mashindano ya AFCON kamwe hayatapata nafasi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ratiba iliyopangwa iko vile vile, na rais wa CAF na executive team yake walishakaa wakakubali ya kwamba mashindano yatafanyika na Tanzania ni mwenyeji, na rais wetu ameshalipa fedha zote za kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika wapi? Tanzania. Kwa hiyo maneno yale yanayoendelea kwenye mitandao, mimi kwangu nayaona ni kama chachu tu ya kutukumbusha na kutuhamasisha ya kwamba AFCON inakuja. Kwa sababu naamini kila mtu akisema la kwake ni sehemu tu ya kuboresha na kuchangamsha ubongo, lakini ratiba iko pale pale, labda lije si tsunami kutokea wapi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu aliepushe taifa letu na mataifa ya Afrika na dunia kwa ujumla, tuendelee kuwa na amani na utulivu na mshikamano ili tuweze kufanikisha ndoto ya vijana wengi hasa wenye vipaji.